Punde tu baada ya habari kuenea kwamba waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti na naibu wake Orwa Ojode walikuwa wamefariki dunia kufuatia kuanguka kwa ndege aina ya helikopta inayomilikiwa na polisi, umati mkubwa ulianza kufurika katika eneo la msitu wa Kibiku ambalo limepakana na mji wa Ngong ili kuweza kushuhudia tukio hilo. Na walipowasili, taswira ilikuwa si ya kuridhisha machoni mwa wengi. Miili ya abiria waliokuwa kwenye ndege hiyo ilikuwa imetapakaa kote na kuchomeka kiasi cha kutoweza kutambulika. Cha kuogofya zaidi ni jinsi ndege hiyo ilivyovunjika vipande vipande, dhihirisho la jinsi ajali hiyo ilivyokuwa na kishindo kikubwa na mabaki yake kuchomeka kabisa.
Ndio wale wako huko, ndio ule mmoja ako huko na pande ile, kuna mwingine ako pale hajaungua sana.
Walioshuhudia ajali hiyo walisema ilitokea mwendo wa saa 2:30 asubuhi, punde tu baada ya ndege hiyo kupaa hewani kutoka uwanja wa ndege wa Wilson, na abiria wake walikuwa wakielekea mjini Homabay kwa ibada ya Jumapili pamoja na kuhudhuria hafla ya kuchangisha fedha, safari ambayo haikutimia kama ilivyopangwa.
Kusema kweli ni tukio ambalo haliwezi kuaminika, linavunja moyo sana, na tunasema pole.
I have been informed that the investigations are already underway. 6 bodies have been recovered, or the remain, and these bodies will be transported to the funeral home where the identification process will take place and then a postmortem. Investigations which will be carried out will be able to tell us the cause of this accident.
Wengine walilazimika kufuatilia tukio hili wakiwa juu ya miti pasi na kujua walikuwa wakihatarisha maisha yao. Na kwa baadhi walionekana kuwa na mawazo tele ya jinsi mkasa huo ulivyofanyika na kuwapokonya viongozi wa taifa hili. Athari za moto uliojiri punde tu baada ya ndege hiyo kuanguka zilionekana kutapakaa kila mahali, ikiwemo kwenye mali walizokuwa nazo waliofariki na hata injini ya ndege hiyo kuchomeka vibaya. Hili ndilo eneo ambalo waziri wa usalama Profesa George Saitoti na naibu wake Orwa Ojode walipopoteza maisha yao. Lakini kinachodhihirika katika eneo la mkasa ni kwamba umati mkubwa wa watu umejitokeza na hivi basi kufanya shughuli za uokozi na hata kuweza kufanya uchunguzi katika eneo hili kuwa ngumu zaidi. Fauka ya uzito wote huu, maafisa wa uchunguzi waliendelea na kazi yao licha ya vikwazo vinavyowakabili. Viongozi waliowasili waliwataka Wakenya kuwa makini pamoja na kuzifariji familia za waliofiwa.
Personally, I've lost a colleague, two colleagues very, very close to me in the security sector because, as an assistant minister for defense, we do coordinate serious national security issues. So, and these are fine people in that sector. And I feel my heart is very heavy. So I just want to say pole kwa wananchi wa Kenya.
Miili ya mwenda zake Joseph Saitoti, Orwa Ojode, marubani Luke Oyugi, Nancy Gituanja na walinzi wa kibinafsi Inspector Joshua Tonkei na Sergeant Thomas Murimi iliondolewa kutoka eneo hilo na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti na kuliacha taifa likiomboleza na likiwa na majonzi tele. Ahmed Darwesh, KTN Leo.